Na kwa misingi hiyo basi nimeona niwanie tena urais ili nikaendelee kushirikiana nanyi katika kuhakikisha pale tulipoachia kwenye muhula wetu wa kwanza, na katika miaka 5 ijayo, baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyatekeleza ambayo kwa bahati nzuri tumeyaweka kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tumejipanga kuendelea kusimamia amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Amani tutailinda kwa nguvu zote. Tutaendelea pia kulinda muungano wetu pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Haya ni mambo muhimu ambayo yaliasisiwa na viongozi wetu walioanzisha taifa hili, Mzee Karume pamoja na Mzee Nyerere. Pili, tutaendeleza jitihada za kukuza uchumi, hususan kwa kuendesha na kuboresha sera zetu za uchumi na sera za fedha jumla, yaani microeconomic and monetary policies. Tutahakikisha viashiria vyote vya uchumi vinakuwa kwenye hali nzuri, ambapo tunakusudia uchumi wetu ukue kwa wastani wa 8% kwa mwaka. Mfumuko wa bei uzidi kupungua, lakini pia kupunguza viwango vya riba katika mabenki yetu.